Katika siku hizi mbili za training za mafunzo tumekutanisha wadau wa sekta ya umma kwa maana ya serikali pamoja na wadau wa sekta binafsi katika mkoa wetu wa Mwanza, ambapo kulikuwa na lengo kubwa la mafunzo haya ni kujaribu kutafuta namna ya kuanzisha majukwaa ya kuongea kwa pamoja, kuongelea changamoto zinazokabili katika sekta ya uchumi na masuala mbalimbali yanayohusiana na shughuli zetu za kiuchumi kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Na katika sekta mbili hizi, baada ya kupata uwezeshaji kutoka kwa wawezeshaji Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na Chuo Kikuu cha Sauti hapa Mwanza, hatimaye tumekuja kujadili na kujaribu kuibua hoja au changamoto ambazo zinakabili sekta ambazo ziko ndani ya mkoa wa Mwanza. Sekta moja ambayo tumeibua, changamoto moja ambayo tumeibua katika sekta ya kilimo ni zao la pamba, ambapo tumeona zao la pamba limedumaa kidogo, kwa maana ya kwamba uzalishaji wake umeshuka, na kwa maana hiyo tumeazimia kwa pamoja sasa kwamba tutafute mbinu ya kuweza kuliboresha zao la pamba kwa sababu ndio chanzo kikubwa cha au zao kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Lakini vile vile kulikuwa na hoja zingine, tumeangalia sekta ya uvuvi ambapo pia ni sekta kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Tumeona changamoto kwamba samaki pia kuna upungufu wa samaki, kuna gharama kubwa zimepanda zinahusiana na samaki. Lakini vile vile tumeona kwamba kuna uvuvi haramu ambao unajitokeza sana. Vile vile tumeona kuna nyenzo duni au hafifu au nyenzo ambazo zipo za uvuvi pia ziko ghali sana. Kwa hiyo tumebaini kwamba kuna haja sasa ya kushirikiana sekta ya umma na sekta binafsi kutafuta ufumbuzi juu ya kuboresha sekta hii ya uvuvi. Lakini vile vile tumeangalia sekta ya mifugo, ambapo hoja kubwa ambayo imejitokeza katika mjadala huu ni kwamba wafugaji wamekuwa wako wengi, lakini tatizo kubwa ni malisho. Kumekuwa na changamoto kubwa katika nchi yetu masuala ya malisho. Na kwa hiyo tumeazimia kama sekta ya umma na ya binafsi kwamba tuangalie namna ya kuwashauri na kuwapa elimu wafugaji wetu wafanye sasa ufugaji wa kisasa, kwa maana kwamba wafuge mifugo yao bila kutembea tembea. Wafuge kwanza, wapunguze mifugo yao kwa sababu iko mingi sana, lakini vile vile waweze kuiboresha ili iweze kuwa na tija kubwa kuliko ilivyo sasa. Na kwa maana hiyo, kama watapunguza mifugo yao na kuwafuga katika maeneo ambayo ni ya sehemu moja, sio ya kutembea tembea, na imani kabisa wataweza kuwahudumia vizuri na hatimaye itawaletea tija kubwa kuliko ilivyo sasa. Lakini vile vile sekta nyingine ambayo tumeangalia ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, ukiondoa kilimo, pamba, kilimo, uvuvi, ufugaji, tumeangalia pia eneo la biashara, kwamba mkoa wa Mwanza pia shughuli ya kibiashara pia lenyewe ni eneo ambalo ni kubwa, ni sekta kubwa. Kwa hiyo tumeangalia tuna changamoto nyingi ambayo tumeona katika maeneo ya biashara kuna kwanza kuna regulators wengi, wasimamizi, mamlaka za serikali ziko nyingi ambazo haziko coordinated, lakini vile vile kuna vibali vingi ambavyo vinahitajika. Changamoto ya issue kama ya license, business license ambayo kila mwaka tumeona kuna usumbufu namna ya upatikanaji wake. Kwa hiyo tumeshauriana kwamba tujaribu kuangalia namna sasa ya kuboresha utendaji wa biashara zetu, usimamizi wa biashara zetu, lakini vile vile wadau wa serikali, sekta ya umma ambao wanashughulika na kutoaji wa vibali waweke utaratibu mzuri na mrahisi wa kutoa vibali kwa ajili ya kuboresha sekta ya biashara. Tumeimani sasa, tumeazimia kwamba baada ya maazimio haya yataenda sasa kuandikwa vizuri na kimkakati, na hatimaye sasa tuweze kuangalia kwamba kabla hoja zingine hatujaziwezesha serikalini kwa ajili ya kwenda labda kubadilisha sheria na regulators za mifumo mingine, zitabidi kwanza tuzifanyie kwanza utafiti, research, ili tuwe na hoja kamili kabisa ya kueleza kwamba tatizo lilikuwa ni hili na kisababishi chake ni hiki, lakini vile tutoe na mapendekezo kwamba nini kifanyike ili kuondoa hilo tatizo, na kama anahusika serikali tutamshauri serikali aweze kulishughulikia, ni kama zinahusika sekta binafsi na vile vile tutashauri sekta binafsi iweze kushughulikia ili kuondoa changamoto hizo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ndani ya mkoa wa Mwanza na nchini kwetu kwa ujumla shughuli za kiuchumi zinasimamiwa inavyopaswa, ili mwisho wa siku kweli sekta binafsi iweze kunufaika, lakini upande wa pili pia serikali iweze kunufaika kwa maana ya kuongeza mapato yake kwa njia ya kodi na njia zingine ambazo tozo mbalimbali ambazo zinafanyika katika ngazi ya halmashauri.